BMW. Nikamwambia Masambe.
Anashangaa yani kwamba mmepiga simu tu
Yani aamini yani. Mimi nilipomfungulia mlango tu, Bunju kaingia mbele, mimi nikaingia nyuma, na yeye akaingia mbele, tukafunga. Hiyo gari inaondoka. Ngulego ananiuliza mimi, hey, uko lani man? Wambile pi mda kwetu. Anaambia mimi sasa tunaenda wapi? Nikamwambia Mitchells Plain. Kumbonile ubani man. Yaani tunaenda kumuona na nikamwambia yuko na lo mtu man.
kumwona nani
Tuambile tubonane naye man, tuyafuna kuteta naye lo mtu man. Iko na emission man, tuyafuna kuisebenza. Moja bafu wetu man.
hapo, sio kuisebenza tena hapo, kafurahi hapo,
Ya, naambia moja, yani kwamba poa.
poa.
Basi mimi nikanyamaza kimya. Nimekaa na Ngulego, anaambia ile gari vipi mimi natembea. Mara Ngulego ananivuta vuta mimi. Nikamwambia uteni Ngulego. Anaambia mani Kadiole man. We na ukolani utini man. Byamba kusebenza tena. Nikamwambia hatuambi kusebenza man, tuyamba kuteta na lo mtu man. Yuko na mtu ubongo man. Nikamwambia ageko ubongo man man, ukaladi. Ukaladi. Manake mkosa na kaladi haziendi.
Naye ni mkosa.
Ngulego mkosa. Sasa naambia tunaenda kuteta na mtu mmoja kaladi.
Mm.
Akanambia ukaladi ukolani. Nikamwambia ukaladi man. Anambia hii haibo haikona man, haikona man. Anambia haiwezekani. Sasa aliposikia yule anaongea yule chara anaendesha ile BMW, aliposikia yule anaongea Kikosa, chara akaniuliza, "Hey Abdul, this is a Kosa man." Nikamwambia, yeah, is our brothers. Chara akaniuliza, do you trust him? Nikamwambia, we trust him, he's our brothers, we living with him. Chara akaniambia, okay Abdul. Huyo anaendesha BMW. Mara tumefika kwa Warda. Kateremka, kaingia uani kwa Warda. Kimwamvuli katengeneza pale kama hapo nje kwako Bab Seif, kaeka mwamvuli ule wa kudumu ule uani na viti.
Mm.
Kateremka tukaja pale kwenye viti tukawa tumekaa. Tumekaa kama dakika 5 hivi, mara mwenyewe huyo akatoka Warda. Akaja kwenye kiti akakaa. Salamu aleikum. Kapeana hagi nini? Au sio Bab Seif?
Mm. Mm.
Lakini ile hagi mimi peke yake akanipiga kisi kwenye shavu.
Kimahaba ile. Ah ah.
Bunju sasa akakaa anaangalia yule Ngulego naye akakaa ananiangalia. Nikaa nimetulia. Warda ananiambia, Abdul, I'm not believe you going to come. Many time when I calling you, you say you come, you not come. You come, you not coming. Why Abdul? What wrong I was doing for you brothers? Ananiambia kitu gani cha makosa mimi nimekifanya kwenu?
Kwenu
Nikamwambia Warda, nothing wrong you do. Just the time against each other. Yaani wakati unatukosanisha.
bana.
Akaniambia okay Abdul. Akakaa. Bunju dakika ile ile kaletewa vodka.
Kama kaida yake.
Kama kawaida, yani umeshamsoma yani kwamba yani yeye akikaa tu anataka vodka, akawekewa vodka juu pa.
Mm. Vodka. Mm.
Ngulego naye kuona ile vodka naye mzee wa kugonga.
Wakugonga.
Kagonga pale glasi zake mbili akawa kakaa kimya anasikiliza. So Warda anambia Abdul, I have pain man. I didn't finish my job.
Hajamaliza kazi bado.
Hajamaliza kazi yake. Nikamwambia Warda, what kind of job? Anambia Abdul, I got many enemy. Even now, in my house there where I sell drugs, Young America, they try to come to disturb the people. So now I need a leader of Young America. Yani namtaka kiongozi wa Young America. Nikamwambia Warda, me I don't know what I'm going to say. Of course, as a leader, me, I don't know where is he living. I don't know what is problem between you and he and him. Anambia Abdul, whatever I sleeping, but I think this leader of Young America, they know very well What is happening of my husband. Sasa kumbe anavyoniambia vile, hanaambii kwamba anamtaka yule kiongozi kwa ubaya, kwamba yule kiongozi anajua nini kilichotokea kwa mumewe Warda.
Mm.
Basi tuliongea naye Babu Sefu mpaka ile ikafika jioni, mpaka inaenda saa moja mo Akanambia Abdul and Bunju, let's go somewhere just to going around there.
Moja moja.
Basi tukapanda ndani ya gari, sisi watatu tuko nyuma, mimi Bunju na Ngulego, na yeye mbele yuko yeye na Chara, watu wawili kwenye BMW ile Dolphin, akatuchukua. Sasa tukawa tunatembea ile Mitchells Plain ile. Yeye Babu Sefu alivyokaa yule Warda, mimi nilijua yule mwanamke kisoi, au sio eh?
Mm.
Hakukaa kama hivi kwenye gari hivi, kakaa hivi, yaani kile kioo kakipa yaani anamwangalia yule ndugu yake huku anaongea na sisi, yani hatuone tu surani, yani kwenye sura, sio yani aendeshe gari huku anaongea hatuoni, yani yeye kioo ile dirisha kakipa mgongo, haangalii kioo wala mbele, yani yeye aongea na sisi tu huku nyuma.
Mm. Mgongo. Mm. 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 Mm.
Babu Sefu angalia yule mwanamke alivyokaa, basi anaongea tu bwana, mimi sijui itakuwaje, lakini mimi mwenyewe nataka niwe jina langu vile vile wajue kama na mimi Warda vile vile nauza madawa na hakuna mtu yote atakayenisumbua. Ngulego kanyamaza kimya. Ngulego haongei hata kauli kimya, yeye kazi yake anaangalia tu mpaka Warda akanambia, Abdul, why your brothers he doesn't talk?
Moja. Mm. Mm.
Nikamwambia even he doesn't talk but he listen you what you talking about.
Mm.
Akanambia he listen to you what you talking about.
Mm.
He listened to me, Abdul. Nikamwambia yeah, he listened to you. So Abdul, you know what? When I get the point where what is happening, I think tomorrow I'm going to do what I'm going to do.
Mm.
Yani kesho atafanya chochote anachotaka kukifanya.
Kukifanya
Mimi nyamaza simu kimya, Babu Sefu anaongea yeye tu peke yake, mimi siongei, yeye anaongea yeye kama yeye.
peke yake.
Basi kaongea huku yule Chara anaendesha gari taratibu mpaka tukafika sehemu view, Chara akasimama.
Mm.
Kasimama kwenye X. Si tunatokea huku, lakini kuna njia naenda hivi na njia naenda hivi na njia nakwenda zake.
Njia panda hiyo.
Lakini kasimama upande huu wa kushoto kando kaibana ile gari.
Mm.
Sasa Warda anatuonyesha kuvuka ng'ambo. Anaambia Abdul, you can see that house.
Mm.
There is someone I need him in that house. Yani kuna mtu anamtaka lakini yuko ndani ya ile nyumba ile.
Nyumba.
Abdul, I don't mean I need him now, but I need him any day from tomorrow. I need him. But I didn't get someone to mpimbi him. You know, colored when they say mpimbi, yani ni mtu mmoja anayechunguza vitu
Mm. Watu. Yaani ana chokochoko fulani hivi kuchunguza ni.
anatembea kuchunguza katika zile njia za kigangista. Yani yule ndo anaitwa mpimbi au mbea, anayewachoma watu kwa polisi anaitwa mpimbi.
Mm. Mm. Mpimbi. Mm.
Nikamwambia so Warda, what you meaning? Anaambia Abdul, I burn the petrol to taking you from my home and to coming to show you and Muhammad that you see that house. Yeah. Chara, let's go. Tukavuka ile barabara vyo, tukaenda tena, gari ikakunja kushoto, kukunja kushoto, anatuonyesha nyumba nyingi, anaambia you see this another house, Avenue Street ile ilikuwa.
Nyingine.
Anaambia you see this house, yeah. This house also there is someone who living inside of this house and he living him and his mothers.
Yani yuko jamaa yeye na mama basi ndani ya ile nyumba.
Na mama yake tu.
Akaniambia also there is someone there. Mi Babu Sefu nimenyamaza kimya, yote anaongea yeye tu Warda. Basi kinda akatuonyesha zile nyumba, alafu hao tukarudi tena kule nyumbani. Ngulego hajaongea hata neno hili, yani yuko kimya mpaka tuliporudi nyumbani.
Mmoja anasikiliza tu.
Sasa kumbe Warda, mimi mwenyewe pia nilijua Ngulego hawezi kuongea Afrikaans, kumbe anaongea Afrikaans kinoma noma, kwa sababu kaenda shule, akaanza kuongea na Warda sasa Afrikaans.
Kiafrikani.
Warda mwenyewe akashtuka, anaambia Abdul, this is a Xhosa. Nikamwambia yeah, it's a Xhosa. How did you get him? Nikamwambia he's our brothers. Long time we living with him. Long time Abdul. Naambia yes. Anaambia Abdul, me I'm trusting you and Muhammad. I don't trust someone else. Nikamwambia Warda, don't worry about this. Until we will come with somebody in your house, we trust him. Nikamwambia mpaka mimi nakuja na mtu nyumbani kwako, mi namwamini.
Muamini.
Akaniambia okay. Basi tukakaa tena pale kwenye viti pale. Babu Sefu yani vile alipokwenda kutuonyesha zile sehemu, tulivyorudi tukakaa pale Bunju. Sasa yule akaondoka Warda, yule Chara akaondoka. Bunju anaongea na mimi Kiswahili, Abdul Kajole, kazi nyingine inakuja, mkono wa damu, damu hiyo ndugu yangu inakuja hiyo. Bunju anambia oma ni Kajole ndugu yangu ushakuwa 27 ni manake nakuona sikuelewi ndugu yangu, au ushakuwa 27.
Unapenda blood.
Na hata siku moja Babu Sefu mi sijamwambia Bunju ile bunduki alionipa Warda kama alinipa Warda, sijawahi kumwambia Bunju. Yaani mimi nimekaa na yangu moyoni.
Moyoni.
Basi akaingia ndani alafu akarudi. Kurudi ananiambia Abdul, I think in between and this week coming, any day when I'm going to phone you to coming, and someone is going to come and pick you there wherever you are. If you are in Gugulethu, if you are in Manenberg, Chara is going to coming to picking you and Muhammad. Nikamwambia Warda, okay, it's not a problem. Anambia Abdul, be true with me, yani kuwa ukweli na mimi.
Na mimi.
Nikamwambia Warda, I'm true with you. Anambia okay Abdul, but now I'm not ready until I'm get the message from the people, I know what I'm going to do. Nikamwambia okay Warda. Anambia so today Chara is going to taking you back in to mining bag. Nikamwambia not a problem. Huyu akaenda zake ndani. Sasa Ngulego kakaa ananiuliza mimi, uko lani? Hey, mfwetu yesebinza kanjani hapa ma, yani hapa tunafanya kitu gani? Nikamwambia tuzahamba sekaya ma, tuzabuya next week. Hey, tuzabuya next week ma. Naambia ya tuzabuya next week. Indoni man, tuyabuya next week, tuyabuya sebenza kanjani. Anaambia sasa tukija next week tutakuja kufanya kazi gani?
Yaani yeye ataka damu tu.
Yani ataka kazi. Nikamwambia tula Ngulego man, tula wena, tuzabuya next week lo mfazi mbonile man, azatunyika tina umsebenzi. Nikamwambia unamuona yule mwanamke, unamuona, tutakapokuja next week ndo atatupa kazi. Ngulego anambia moja man, kati yule man, moja mda kwetu man, nina banda na sekaya man, miyasebenza na makaladi nina man, mina niwabonile man, mzabuya na BMW NY1 ba yeke pa NY1 man, mie miamba sekaya mimi niwabonile man, zo siku ziambile man.
Anatuambia mimi nawaona mnapokuja na BMW anawaacha nyie mwarudi mwenda nyumbani, mimi nawaona kila siku.